Na haya yako sana jamanini, hutokea sana wallahi. Na ndio Mtume swalla sallam akatuwekea kaida hini, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Wakati anapokuja yule ambaye kwamba nyinyi muna vitu viwili vya msingi ndio viangalieni. Wajua kuna mtu sengine aweza kuwa ule mtu kwenye population, kwenye community, mashallah, lakini nyinyi mumjuavyo sivyo watu wanavyomjua. Aweza kuwa mimi hapa watu waliokuwa na mimi hapa Shibu, kila mmoja tamani nkaowe kwake, lakini kuna watu anena lao binti yangu atakosa mume katika huu ulimwengu, ila izudini afadhali asiolewe. Hii tele. Sasa dini ya Uislamu imetupa nafasi kwamba wewe mtu akija usiangalie watu wanamsema nini, angalia wewe kwako wewe wamuona ni mtu aina gani. Idha jaakum man tardhauna, nyinyi wewe wamridhia dini yake, wa khuluquhu, si dini tu, sababu dini haitoshi bila ya akhlaq. Aweza kuwa mtu uswali lakini hajui kuzungumza, hajui kusema na watu, hajui kuchangamka na watu, hajui kuamiliana na watu, hajui upole, hajui kusamehe, hajui uteshi. Wako tele. Na wengine sisi mashekhe, muona mtu kaambia shekhe ule, lakini nyumbani ameshikiwa pua. Shekhe, naam, kia msikitini watu wote mashallah, shekhe habari gani, lakini nyumbani akiingia kila mmoja humkimbia yeye. Sasa Uislamu ukatupa nafasi nzuri, wewe wairidhia dini yake, sawa. Cha pili, wa khuluquhu, tabia, miondoko alokuwa nayo, muamala alokuwa nayo, wairidhia tabia alonayo. Kisha kupata vitu viwili, fazawiju, wafungisheni ndoa, ndo maana yake. Wa illa tafalu, Mtume sasa anasema musipowaozesha ikawa masala ni posa tu, takun fitnatun wa fasadun arid, itakuwa kuna fitna baina ya wale wachumba na uharibifu mpana sana. Leo hakuna wanaomkosea Mungu kama watu waloposana, na kiegezo kikubwa ni mtu na mchumba wake, na wakapambana na wazee hawana haya, wazee hawana heshima. Heshima ni kuwa wewe binti yako hukubali azungumze na mwanamume ambaye si maharimu yake. Hii ndio heshima. Una ghera, hata kama ni first cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin, fifth cousin, sixth cousin, hakuna, madamu si maharimu yake hafai kuzungumza naye. Leo ulimwengu wa sasa, mtu akishaposa wale huwa wana makawanda zaidi ya mume na mke. Yaani utakuta ule baba, mimi na mke wangu pengine hatwendi out, lakini fulani amemposa binti yangu, kila siku huja akamfuata binti yangu, enda naye, leo twenda kula Aswani, leo twenda sijui Leta House, leo hawana kunena yote, twenda kuswali msikitini leo twenda maziarani, makaburini, ha. Bao ni kwenda mahala pa ufisadi. Na le mama tena umwambia, we nawe hebu sivae dera, wenda dera, vaa dera kaenda matangani, hebu vaa ile top na ile blouse sijui, tokea baba akuone kwamba mpata chombo. He, makosa. Hawafai kutoka, hawafai kunena, hawafai kunong'ona, hawafai kuchati. Sasa ndio Mtume swalla sallam asema msipowafungisha ndoa takun fitna. Fitna huanza hapo. Jamani, ni fitna ni madhambi. Dhambi yoyote ni fitna, na any mistake inayofanyika kabla ya ndoa inawakosti wale wanandoa baada ya ndoa kabisa. Any mistake